Ambapo sasa tunaangalia vichwa vya habari vilivyopewa kipaumbele katika magazeti yaliyotufikia hivi leo. Tukianza na gazeti la Jambo Leo, lina habari kubwa inayosema mwaka mmoja madarakani, mambo yaliyotikisa utawala wa JPM. Ni habari inayopatikana ukurasa wa 4 gazeti la Jambo Leo. Profesa Lipumba amsubiri Seif mahakamani, na habari nyingine inasema waziri wa Kenya aizulia jambo Tanzania. Kamati za bunge kuanza na mikopo elimu ya juu, na Museveni aeleza sababu za kusalimia watu kwa mkono wa kushoto. Gazeti la Habari Leo, waziri awajia juu watumishi TBS na TRA ni waliopitisha makontena 100 bila kukaguliwa bandarini, awataka kujisalimisha haraka kabla ya kuchukuliwa hatua. Na habari nyingine inasema 728 wafanyiwa upasuaji wa moyo Muhimbili. Mapya yaibuka kipigo cha mwanafunzi Mbeya. Wafa kwa mganga ni wakazi watatu wa wilaya ya Tanganyika wamekufa baada ya kunywa dawa kwa mganga wa kienyeji. Gazeti la Majira, wajawazito Simiyu waibua kioja kipya, watumia dawa za kienyeji hospitali kuharakisha uchungu, wengi wapoteza maisha, mbinu wanazotumia za dhibitiwa. Habari nyingine inasema Majaliwa ampa DED siku 30, asisitiza uwajibikaji wa watumishi Nachingwea. DC Sikonge aagiza kila kijiji kiwe na shule. Serikali wenye ulemavu matibabu bure. Mbunge Sakaya agomea agizo la DC Kaliua. Gazeti la Uhuru, serikali yasisitiza hatutaki misaada yenye masharti. Samia asema nchi haiwezi kwenda kinyume na utamaduni wa Kitanzania, abainisha kuwa Tanzania inao uwezo wa kujitegemea kwa asilimia 60. Azitaka CDA TAMISEMI kuharakisha uhamishaji makao makuu Dodoma. Habari nyingine, Majaliwa atoa mwezi mmoja kwa mkurugenzi Nachingwea, aliyetobolewa macho apata misaada lukuki. Mabohora wamsaidia bajaji 2, wengine wampatia pikipiki 5. Makonda amkabidhi milioni 10, Diamond ajitolea milioni 2. Wazazi wazitekeleza familia ya Kagera kwa njaa. Na tukiangalia gazeti la Tanzania Daima, walimu wamtisha Rais Magufuli, waipa serikali siku 15 ilipe madeni yao. Na habari nyingine, waliotorosha kontena kusamehewa, Waziri Charles Mwijage ataka wajisalimishe watubu. TCRA marufuku Galaxy Note 7 kwenye ndege, na mwalimu afanyiwa unyama, mbunge mkurugenzi watajwa kuhusika. Katika gazeti la Mtanzania, tumwombee sita ni habari kubwa katika gazeti hili. Na habari nyingine inasema waliotorosha makontena 100 bandari kusakwa, serikali yawataka wafanyakazi TBS kujisalimisha. Aliyewekwa rehani Pakistan giza nene, wafariki dunia baada ya kunywa dawa ya mganga. Gazeti la Zanzibar Leo, Balozi Seif awashukia wabunge wawakilishi, asema tofauti zao haziwasaidii wananchi. Masauni, serikali hazitakubali vyombo vya ulinzi vinyanyase wananchi. Wezi wavamia wizara ya Hamad Rashid, na unit 330 zapatikana zoezi la uchangiaji damu. Upungufu boti za doria waongeza uvuvi haramu. Tukiangalia gazeti la Daily News kwa upande wake limebeba habari kubwa anasema viwango vipya vya ukomo wa mwendo, yani spidi kwa magari kutangazwa na serikali. Watatu wapoteza maisha baada ya kunywa dawa ya kienyeji katika wilaya ya Tanganyika. Na habari nyingine anasema taasisi ya moyo ya Jakaya Kikwete JKCI yafanyia upasuaji wa moyo wagonjwa 728 tangu Januari hadi Septemba mwaka huu. Na sasa tuangalie habari za michezo, tukianza na gazeti la Daily News lina habari kubwa inayosema sare ya Azam na Yanga zaisaidia Simba. Na habari nyingine inasema ubalozi wa Italia kufungua wiki ya maonesho ya sanaa na lugha. Gazeti la Zanzibar Leo, ligi kuu Tanzania bara, Azam na Yanga ngoma draw, daraja la kwanza Pemba la anza, na Azam ya waacha mataani wa Zanzibari. Gazeti la Mtanzania katika ukurasa wa michezo, Yanga Azam hakuna mbabe. Na katika gazeti la Tanzania Daima, Azam FC Yanga waiachia Simba, mechi yao yatawaliwa na ubabe undava mtupu. Faulo 27 za chezwa, Nkongo amweka kadi za njano 5. Na Mavugo anahitaji ushauri wa Wa kisaikolojia. Gazeti la Uhuru, Azam yaivimbia Yanga, Mayanja atoboa siri Simba, mbao kama Leicester City. Gazeti la Majira, Azam Yanga zashindwa kuoneshana ubabe, zatoka sare ya bila bila Uhuru. Na Taylor atiliwa shaka mechi ya Man United dhidi ya Liverpool leo. Tukiangalia gazeti la Habari Leo, Yanga Azam hakuna mbabe, Liverpool United ni balaa, Guardiola awalaumu wachezaji wake. Katika gazeti la Jambo Leo, Yanga yashindwa kula lambalamba uwanja wa Uhuru, Liverpool Man United mboga ugali moto. Gazeti la michezo la Championi habari yake kubwa anasema Simba tamu hadi raha, Kichuya apewa tuzo, Omog asubiria rekodi mpya, Manji kuwataja maadui wa Yanga Jumapili. Na habari nyingine anasema aibu kinoma, Tambwe plus Ngoma plus Chirwa equals to Kichuya. Gazeti hilo la Championi katika ukurasa wake wa nyuma, Liver vs Man U, Mourinho aanza kuhofia mwamuzi, Wenger amtaka Ozil apige mashuti zaidi, Guardiola aanza kuogopa Man City. Tukimaliza na gazeti la Bingwa, habari yake kubwa anasema Kichuya mchawi, asilimia 71 ya mabao ya Simba yametoka kwake, ukimzuia yeye umemaliza mchezo. Na habari nyingine anasema agenda 14 mkutano Yanga, matawi ya bariki kukodishwa, rekodi za Simba hazikamatiki, na Red Monday Mourinho ataendelea kuwa mteja wa Klopp. Man United yapiga hatua kwa Griezmann. Gazeti hilo hilo la Bingwa katika ukurasa wake wa nyuma, kifungo Mourinho ajiingiza matatani kuhusu mwamuzi Taylor, na Mahrez atabiriwa kubeba tuzo. Walcott vita ya namba inaibeba Arsenal. Kwa taarifa hizi basi tunafikia mwisho wa kipindi chetu cha Asubuhi Njema.